Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Kwenye shida nipo naye, malazi kaniponya, ananipigania. Hakika namng'ang'ania, kamwe sitomwacha, milele niko naye. Amenifanya najidai, sina hofu na mashaka, oh yeah. Haleluya. Kwa majina naitwa Jessica Gazuko. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ninapatikana hapa Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwa uweza na nguvu zake. Kwanza kuona 2018 ni kwa uweza na nguvu zake. Ni tunaweza tukasema kitu rahisi, lakini si rahisi. Wengi wametamani kuona huu mwaka lakini wameshindwa. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya hichi kipawa alichonipa cha uimbaji. Lakini hapo awali nilikuwa dancer. Nilianza kudansi ambapo nilitofautiana na baadhi ya waimbaji wengine. Maana wengi wanaanza kuimba, lakini mimi nilianza kudansi na niliweza kushiriki video nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili. Niliweza kushiriki wimbo wa Goodluck Gozbert. Kuna wimbo wake mmoja unaitwa Surprise na kuna mwingine unaitwa Hao Hao. Katika kipindi hiko hiko pia nimeweza kushiriki wimbo wa Miriam Lukindo, wimbo unaitwa Hakuna wa Kubadili. Nimeweza pia kushiriki wimbo wa Jessica Onole BM, wimbo unaitwa Jina Yesu. Nimeshiriki katika albamu ya Joshua Makondeko, katika albamu yake Tutapita Katikati Yao. Nimeshiriki video ya Kasaki Selemani Kinkwankwa katika albamu yake ya Tuna Ushuhuda. Nimeshiriki katika albamu ya Moses Mkoko katika albamu yake ya Mungu Kweli Mungu Yupo na wengine wengi. Lakini namshukuru Mungu kwa uweza wake nimeweza kufanya na akaniongezea kingine zaidi mpaka sasa namuimbia yeye. Kabla ya kuanza niliwatafuta watu wanishauri, wanisaidie, lakini nashukuru pia yalitokea makundi mawili, walitokea walionivunja moyo na walionitia moyo. Nikawaangalia walionitia moyo nami nikaanza. Lakini baada ya kuanza, hata wale walionitia moyo baadhi wakanivunja moyo na wakafanya kama hawanijui, na ule ushirikiano walioonyesha mwanzo sikuuona.
Hakuna wa kubadili, eh. Ameshasema nimekuita kwa jina langu, hakuna wa kubadili.
Ndipo nikaamua nimwangalie Mungu, maana ninamuimbia yeye. Nikamgeukia Mungu na nikamwambia Mungu, peke yangu siwezi, naomba unisaidie, maana nimesimama na ninaimba kwa ajili yako. Namshukuru Mungu kwa kunisaidia, amenisaidia, amenitetea, nikaweza kuingia studio, nikarekodi wimbo wangu wa kwanza 2017, wimbo unaoitwa Bwana Amefanya. Ninashukuru Mungu kwa sababu walipoona nimefanya kitu, wale walionitenga, wale walionisema, wale walionivunja moyo wakabaki wanashangaa. Lakini nikawaambia si kwa uweza wangu, sikusikiliza ya mwanadamu, sikusikiliza maneno yoyote. Nilimwangalia Mungu mpaka sasa nimeweza kufanikisha. Namshukuru Mungu sana kwa uweza wake, kwa nguvu zake. Sikuweza kuangalia changamoto, sikuweza kuangalia maneno yoyote ya kunivunja moyo. Nilimwangalia tu yeye aliye juu. Wanaona, aona, wanaona, aona. Surprise, hawakujua una kibali cha Mungu. Wanaona, aona, wanaona, aona. Surprise. Kwa hiyo ni wimbo ambao niliufurahia, nilicheza vizuri, nilicheza kwa kusmile. Namshukuru Mungu pia kwa hilo. Wimbo mwingine ambao niliweza kuukalili, wimbo wa dadangu mzuri kabisa, Jessica BM. Ni dada ambaye na najivunia kwa ajili yake. Kwanza ni mtu ambaye amenivuta. Nilikuwa upande mwingine, nilikuwa sijaokoka, lakini kupitia yeye alinivuta, nikaweza kumjua Yesu. Ninamshukuru Mungu na kujivunia yeye kila itwapo leo. Wimbo wake ambao nilishuti naye unaitwa Jina Yesu. Lina nguvu jina hili Yesu, lina nguvu jina hili Yesu.
Lina nguvu jina hili Yesu. Lina nguvu jina hili Yesu.
Oh, tukilitaja. Haleluya. Ni wimbo ambao una kitu cha tofauti. Kwanza wimbo ambao unamsifu Mungu, unamsifia Mungu, unasifia jina la Mungu. Kwa hiyo ni wimbo ambao niliupenda pia, niliufurahia, tulipendeza, tulivaa vizuri, tulismile vizuri, tulitengeneza nywele vizuri. Yaani ni wimbo ambao ninajivunia. Mwimbaji mwingine ni dada yangu kipenzi Miriam Lukindo. Yaani naweza nikasema dada, lakini nikisema dada naona kama ninamkosea. Huwaga namuitaga mama kwa sababu ya hekima zake, kwa sababu ya busara zake, ushauri wake, upendo wake kwetu. Pia sikumtarajia kwamba ni yuko hivyo. Aliwasiliana na director, akaongea na director kwamba anahitaji wadada. Director akanipigia simu, akaniambia nimtafutie wadada kadhaa. Tukaenda kwake, lakini tunaenda kwake tunaogopa, tunasema tutamwanzaje anzaje? Kwa sababu tunajua ni mtu wa aina hii, tunamjua, yani tulishaweka picha yetu kichwani mwetu. Lakini cha ajabu tukashangaa alivyotuona, akatufurahia, akatukaribisha vizuri, alikuwa ametuandalia chakula kizuri, tulikula vizuri, tukafurahi, tukaanza kuongea kuhusu video, tukaanza kufanya mazoezi. Yani sikutegemea kwamba ndo yuko hivi. Kama tunavyojua, Joshua Makondeko ni mtu mwenye connection na watu, ni mtu anayeishi vizuri na watu. Kwa hiyo kwanza alinifundisha jinsi ya kuishi na watu, alinifundisha jinsi ya kujishusha, alinifundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa ajili yake, kwa sababu alikuja kwa aina yake. Na hata pia kwa uimbaji wake pia ulikuwa ni uimbaji wa aina yake. Ilikuwa nyimbo ya aina yake. Namshukuru Mungu nimeweza kuonekana kwenye video yake, tulicheza vizuri, tulifurahi, tulitabasamu kama wimbo wenyewe pia ulivyokuwa umechangamka. Wimbo wake unaimbwa, oh, tutapita katikati yao, mwaka huu tutapita katikati yao, oh, tutapita katikati yao. Wewe unayeniangalia, hebu fanya kitu kwa ajili ya Mungu, fanya kitu kwa ajili ya kanisa, fanya kitu kwa ajili ya wapakwa mafuta ya Mungu, fanya kitu kwa ajili ya waimbaji, kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho anaweza kufanya kwa ajili ya Mungu. Hatuwezi tukasema wote tunaimba. Hapana, kuna kitu Mungu ameweka katikati yako. Mungu anaweza akawa amekuwezesha wewe, kupitia wewe huduma yangu ikasonga, kupitia wewe huduma ya mwingine ikasonga. Hebu fanya kitu kwa ajili ya Mungu. Za kipekee kwa mchungaji wangu ambaye ni askofu wa makanisa ya Pentecost Gospel Mission, Barnabas Kimbe. Yaani ninampenda sana na ninamshukuru Mungu kwa ajili yake na ninajivunia. Amenilea vizuri katika imani, amenifundisha vitu vingi mpaka hapa nilipofikia ni mkono wake. Yaani yeye amehusika vikubwa sana mpaka mimi kufika hapa. Pia kwa wazazi wangu, huwaga nafurahi sana na najivunia sana kwa ajili ya wao, kwa sababu kwanza nimepata wazazi ambao wameokoka wote, wanamjua Kristo na wamenilea pia katika maadili hayo. Ninamshukuru Mungu sana sana sana. Nishukuru timu nzima ya Praise TV, The Gospel Network. Ninawashukuru sana kwa sababu waliniona, walijua kitu ambacho ninacho, wamethamini karama yangu. Ninawashukuru sana na ninawapenda sana kwa sababu bila hawa wewe usingenifahamu, wewe usingenijua. Ninawashukuru sana kwa upendo wao na kwa ushirikiano wao walioonyesha kwangu. Ninawapenda sana na ninawashukuru.